Shalom, shalom mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda na saa hii. Ni jambo ya kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameweza kunifikisha saa hii, ameweza kunionyesha siku ya leo, ameweza kufikisha saa hii au kuonesha siku ya leo. Mimi na wewe sio ujanja tumetumia, au sio uwezo wetu, sio elimu yetu, akili yetu, sayansi yetu, lakini ni kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Tunajua wetu au tumepata taarifa kwamba ndugu zetu wale tunaofanya kazi pamoja, wale tunaowafahamu au jirani au watumishi wa Mungu wa kiroho ambaye tayari wamekwisha badilisha majina yao na kuitwa marehemu. Mimi na wewe tumetoa nini kwa Mungu? Mimi sijatoa chochote. Sijui wewe kama kuna kitu umetoa, lakini naamini hakuna kitu umetoa, lakini ni kwa fadhili za Mwenyezi Mungu, ni kwa neema za Mwenyezi Mungu, sio kwamba tulikuwa bora kuwazidi wengine. Basi mtoto wa Mungu naukaribisha sana katika siku hii ambayo Mungu tena ameifanya. Twende mbele za Mwenyezi Mungu, tuombe kibali, tuachie Roho wa Mungu akatawale. Bila Roho hatuwezi jambo lolote. Basi jiandae mtoto wa Mungu, twende mbele za Mwenyezi Mungu tuombe kibali. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo ninasema asante kwa kutuwezesha kunionyesha muda huu na saa hii siku ya leo, pamoja na msikilizaji wangu. Tunakushukuru, tunaamini ni kwa neema yako tu. Hatuna ujanja tumeweza kutumia, hakuna uwezo tungeweza kutumia ili tufike siku ya leo, ili tuifike saa hii tungali hai. Hatujawazidi wale ambaye wamekwisha itwa marehemu. Sio kwamba sisi tulikuwa watakatifu kuwazidi, lakini tunaamini yote ni mapenzi yako. Basi tunajiweka chini ya mikono yako, ukatuongoze na ukatuwezesha katika siku ya leo au muda huu. E Bwana Yesu, ninaanguka chini ya msalaba wako, ninajinyenyekesha mimi binafsi, ninasema nioshe, nitakase, fua moyo wangu, nikanyage, nifinyange, achilia matone ya damu yako azidi kunidondokea mahala ambapo Bwana sikuweza kutimiza yale ambayo ulikusudia niyatimize, basi nihurumie. Mahala ambapo nimesema ambao hukupenda niweze kusema, nihurumie. Ambao nimetazama au machafu ya ulimwenguni huu, tunapopita au tunapokanyaga ardhi hii, ninapokanyaga ardhi hii, Bwana nisafishe, nitakase. Kitakasa moyo wangu, natakasika mwili wangu wote. Ufue moyo wangu kama mfuaji anavyofua nguo, nami nitakuwa mweupe na kupata nafasi na kibali mbele yako, ili niwalete watoto wako kutoka katika taifa ine za dunia nzima. Naamini kwamba Baba, damu yako ninaitegemea sana. Endelea kuniosha na kunitakasa, nifinyange mimi sifiki hata siafa, lakini ninategemea matone ya damu yako. Nikanyage, nifinyange Bwana Yesu, ni damu yenye nguvu na mamlaka. Asante kwa damu yako Bwana Yesu, asante kunipa na kibali katika muda na saa hii. Basi nimlete msikilizaji wangu yoyote atakapojinyenyekesha na kuomba msamaha, Bwana ukamuoshe, mutakase, musafishe, mukanyage, iko wazi, anajiweka wazi mbele zako, usinyamanze kimya. Mutakase kwa damu yako ya thamani, mukanyange, mfinyange, fua moyo wake, weka mufanye kiumbe kipya kwa damu yako ya thamani. Asante Bwana Yesu, ninaisifu, ninaiabudu damu yako Bwana Yesu. Basi e Mungu wenye nguvu na mamlaka, achilia Roho wako, Roho wa hekima, Roho wa maarifa, akae juu yangu, aniwezeshe, yaweke maneno yako ndani yangu, yale uliyoyaweka na kusihi, nisipunguze hata neno moja, lakini tena nisiongeze hata neno moja. Nipe niseme kama vile ulivyokusudia niseme katika siku ya leo. Niongoze, ongoza kinywa changu kiko mikononi mwako. Fanya kile unachokitaka, e Mwenyezi Mungu. Basi nawaleta wasikilizaji wangu, naomba ukawafungue moyo wa ndani, wape kuyasikia mafundisho matakatifu. Neno hili ya siku ya leo iwasimamishe tena, iwatie nguvu tena, waliokuwa wamelegea wasimame tena na wakutegemee na wakutumaini kama wana wa Israeli walivyokutumaini, wakaona utukufu wako, wakaona mkono wako. Bwana, ninaomba katika muda na saa hii, tawala maeneo haya, tawala kwa damu yako yenye nguvu. Achia Roho wako aliwe juu yetu, mwangaza wako uzunguke maeneo haya. Ibilisi akasikia muda na saa hii na wamalaika wake, utawala wake wote, hauna mamlaka, hauna nafasi. Ninafunga mamlaka yote ya kuzimu rikatakarakatakorokotirikitaka katakarakatokorokotirikisirikatakorokotirikitakaka kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliyo hai. Asante Mwenyezi Mungu, sifa na utukufu ni vyako, na niko mahali hapa kwa ajili ya utukufu wako, nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda na saa hii. Basi naamini kwamba ninafurahi sana na tena nikujulisha kwamba mtumishi wa Mungu Jesca Joseph, kwa wale walio kwenye grupu ya maombi, ndiye alitia watu kujua kwamba Mungu anawapenda wale wanaompenda, kwa sababu yeye hatawachilia kamwe, atawaondoa au atawaokoa kutoka katika shida, kutoka kwenye taabu, kutoka kwenye matatizo, kwa wale wanaoangania imani, wanaosimamia msimamo wa imani, wasiotumikia mabwana mawili, wasipopenda Mungu na kupenda waganga wa kienyeji au kutegemea mizizi, wala ambayo wamesimama kwa imani, kwa sababu kwa kuwa amekaza kunipenda. Maandiko yanasema kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamuokoa na kumweka mahali pa juu. Hatakutoa mahali ulipo baba, hatakutoa mahali ulipo mama, kijana, binti, na kukuweka mahali pa juu. Hatakuondoa, atatoa katika tabu uko nayo, katika shida uko nayo. Unalia kwa ajili ya kazi, lakini kwa sababu umekaza kumpenda, kwa sababu umekaza kusimama imara, atakusaidia. Msaada wetu unatoka kwa nani? Kwa Mungu aliyoziumba mbingu na dunia. Hayo mtumishi wa Mungu alielezea mambo mengi zaidi. Unataka karibuni katika grupe kwa yule aliyohitaji, ndiye alizungumza mambo mengi zaidi. Na Mungu atakupenda, atakulinda, atakuokoa, atakutoa katika mikono ya adui zako, atakutoa katikati ya maadui zako. Usifadhaike kwa sababu umezungukwa na maadui, umezungukwa na maadui. Lakini wewe ambao umemwamini Kristo, umemwamini Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, leo ninakutia moyo na mimi, usiogope. Mungu aliyowalinda wana wa Israeli, aliyowavukisha bahari, na wewe hatakuvukisha. Inawezekana mbele yako kuna bahari, kuna mulima uko mbele zako, umetambika mbele yako ili usiweze kupita. Lakini mwambie Mungu, nyosha mkono ukaukate mulima, uanguke, uondolewe, kama Mungu aliyonyosha mkono juu ya bahari kupitia mtumishi wake Mose, na bahari ikajigawanya mara mbili. Na ndio neno la siku ya leo itakapoweza kusaidia. Inatoka katika kitabu cha Kutoka sura ya 14. Nitasoma mstari wa 19 hadi wa 29. Nami ninasoma katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliyo hai.
Basi malaika wa Mungu aliyekuwa mbele ya kundi ya Waisraeli aliondoka akakaa nyuma yao, na ule munara wa wingu pia uliondoka mbele ukasimama nyuma yao, ukakaa katikati ya Waisraeli na Wamisri. Lile wingu likawatia Wamisri giza, lakini likawaangazia Waisraeli usiku. Kwa hiyo makundi hayo mawili, jeshi la Farao na kundi la Waisraeli, hayakukaribiana usiku kucha. Mose akanyosha mkono wake juu ya bahari, naye Mwenyezi Mungu akaisukuma bahari nyuma kwa upepo mkali kutoka mashariki. Upepo huo ulivuma usiku kucha, ukaigawanya bahari sehemu mbili, na katikati kukatokeza nchi kavu. Waisraeli wakapita katikati ya bahari, mahali pakavu, kuta za maji zikiwa upande wao wa kulia na wa kushoto. Wamisri wakawafuata kwa kupitia nchi kavu iliyokuwa katikati ya bahari, pamoja na farasi wao, magari yao ya vita na wapanda farasi wao wote. Karibu na mapambazuko, Mwenyezi Mungu aliangalia jeshi la Wamisri kutoka katika ule munara wa moto na ule munara wa wingu, akalitia hofu kubwa. Aliyakwamisha magurudumu ya magari yao yakawa yakienda kwa shida sana. Hapo Waisraeli wakasema, tuwakimbie Waisraeli, Mwenyezi Mungu anawapigania Waisraeli dhidi yetu. Kisha Mwenyezi Mungu akamwambia Mose, nyosha mkono wako juu ya bahari ili maji yarudie na kufunika Wamisri pamoja na magari yao na wapanda farasi wao. Basi Mose akanyosha mkono wake juu ya bahari, na kulipo pambazuka, bahari ikarudia hali yake ilivyokuwa. Wamisri wakajaribu kuyakimbia maji, lakini Mwenyezi Mungu akawasukumizia baharini. Maji yakafunika magari pamoja na wapanda farasi. Jeshi lote la Farao lililokuwa limewafuatia Waisraeli likafa baharini. Hakumusulika Mumisri hata mmoja. Lakini Waisraeli walipita katikati ya bahari mahali pakavu, kuta za maji zikiwa zimesimama upande wao wa kulia na upande wao wa kushoto. Amen. Karibuni sana mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Neno la Mungu, neno la Mungu inakuja kutusaidia katika siku ya leo. Inaungana na neno la Mungu ambaye mtumishi wa Mungu Jesca Joseph aliyosema kutoka katika Zaburi ya 91 mstari wa 14 hadi wa 15, ambayo alisema kwamba kwa kuwa umekaza kunipenda nitakuokoa, nitakuokoa na ukuweka mahali pangu pa juu, mahali pa juu. Tumusifu Yesu Kristo. Mtoto wa Mungu, sijui unapitia katika changamoto gani, lakini tunasikia maandiko na kuja kutusaidia siku ya leo. Nimesema mwanzo, inawezekana kuna mabora, kuna milima, kuna bahari mbele zako, kuna changamoto kubwa ndani ya maisha yako, ndani ya familia yako, ndani ya ndoa yako, kuna mlima mkubwa. Lakini kama umesimama, umemchagua Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, umemtegemea peke, umejitenga na uovu, nataka nikupe moyo. Haijalishi ni shida namna gani nalinganaje, Mungu wetu, Mungu wetu yeye hashindwe. Ambapo binadamu anaishiwa na nguvu, na ndipo nguvu ya Mwenyezi Mungu inaanzia. Haleluya, haleluya. Kwa nini unahangaika? Ni kweli wengi wamechoka na wameanza kukimbilia waganga wa kienyeji. Wengi wameanza kuacha kuomba. Wana wa Israeli walivyoikaribia bahari, wakaona kundi ya Wamisri, jeshi ya Wamisri wako nyuma yao, wanawafuata wakiwa na masilaha, mapanda farasi. Waliogopa, waliogopa, walianza kusema, kwani umetuleta mahali hapa? Lakini wakujua ambaye amewatoa mikono ndani ya mikono wa Misri ni mwenye nguvu na mamlaka duniani na mbinguni. Na tulisikia neno la Mungu linatuambia wazi, kama malaika wa Mungu, basi malaika wa Mungu alikuwa mbele ya kundi ya Waisraeli, aliondoka kakaa nyuma yao, na ule munara wa wingu pia uliondoka mbele ukasimama nyuma yao. Jina la Yesu lipewe sifa. Waliongozwa na malaika na wingu wa Mwenyezi Mungu ulitembea pamoja wana wa Israeli. Na wewe katika maisha yako, wewe ambaye umemwamini Kristo, hautembee peke yako, hautembee peke yako. Kuna wingu uko juu yako, kuna malaika ambaye wanatembea pamoja na wewe. Kuna malaika wenye nguvu na mamlaka anaosimama ukulinda mtoto wa Mungu mahali ulipo. Haijalishi unazungukwa na maadui wako, haijalishi wamekutamkia mabaya, wamesema mabaya juu yako, wanakutakia mauti, lakini ninakupa moyo, wenyewe wataangamia, wanaokutafuta wenyewe wataangamia, kama jeshi wa Israeli, jeshi wa Misri ilivyoangamia. Tunaona kwamba huyu wingo usiku uliwaangazia, ulikuwa kama tanure, iliwaangazia wana wa Israeli, lakini ukawatia giza wana wa Misri. Na wewe Mungu atakuangazia, atakunyoshea njia ya kupitia, lakini mahali pale wengine adui yake na kutafuta hatakuona, hatatiwa na giza. Unapopita wewe utapita kwenye nuru, utaendelea kusonga mbele, lakini mbele ya yule anaokufuata ataangamizwa, hataona giza, hataona jeshi ya malaika wakizunguruka wakiwa pamoja na wewe. Tumusifu Yesu Kristo. Na ndio maana inawezekana kuna milima mbele yako, kuna bahari mbele yako, na unaona nifanye nini? Lakini leo nina neno, Inaniambia nikwambie, angania imani yako, endelea kuomba, endelea kufunga, endelea kujitabisha, endelea kutafuta uso wa Mungu, utashinda. Haijalisha ni jeshi adui inalinganaje. Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu wetu ni wenye nguvu. Hana malaika, yeye harare, yeye hachoke, lakini mtegemee katika majaribu, katika shida na changamoto, na ndipo tunakuwa kiroho, tukiendelea kusimama imara. Kuna saa ya Mungu, kuna siku Mungu aliyoweka, kuna saa ya Mungu aliyoweka kwa ajili ya kutawala, kwa ajili ya kukusikia, ila kukomboe, aondoe ule mlima, aondoe ile bahari kwa mbele zako, ili na wewe ufanikiwe katika maisha yako, ili mlango wa maisha yako ufunguliwe, ndoa yake ikiwe na amani, ndoa yake ikiwe na amani na shangwe na furaha ikaingie ndani ya familia yako. Hautabakia ndani ya machozi. Kuna siku aliyoweka, abadilishe mume wako, ache kuwa mrevi, ache kuwa mrevi, abadilishe mke wako, aache kuitwa kahaba, ache uzinzi, ache kusaliti. Hawo mume wake ache uzinzi na kukusaliti, ache majivuno. Tumusifu Yesu Kristo. Hii ndio habari njema, mtoto wa Mungu, ninayokuletea katika siku ya leo, ya kutia nguvu wewe ambaye ulikuwa umeishiwa na nguvu, ulikuwa unataka unafikiria wakati wa kunungunika, wa kufikiria, je, Mungu anasikia maombi yangu? Je, mimi ninaomba vibaya? Je, ni mimi Mungu amenitupa? Mbona wengine na watenda dhambi na wasaidia? Unaanza maneno, lakini nasema achana maneno hayo, achana na manunguniko. Hiyo ni sauti ya Ibilisi, lakini mtegemee, umtegemee Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu ambaye amewatia giza wana wa Israeli, wana wa Misri, na kawangazia wana wa Israeli usiku kucha. Hawakuweza kukaribiana, hawakuweza kusogeleana. Kwa sababu gani? Mungu alikuwa katikati yao. Mungu alikuwa katikati yao. Usiku nafika, wana wa Israeli wanaangaziwa na wana wa Misri wanatiwa giza. Adui yako, adui yako. Inawezekana unasumbuliwa na mchawi, inawezekana unasumbuliwa, kuna ambao wamekutamkia mabaya, lakini nataka nijue kwamba kwa nyumba yako, mahali unapoishi au mahali unapotembea, wewe sio mtu wa kawaida. Wewe ambaye umemwamini Kristu, wewe ambaye unabeba ukovu ndani ya moyo wako, ninakupa moyo. Wewe unalindwa, wewe unalindwa kwa mkono wa Mwenyezi Mungu. Wewe ambaye umeitwa kwa jina, wewe sio mtu wa kawaida. Na usiogope, na usiogope. Hata bahari ziko mbele zako, hata milima mikubwa imesimama mbele yako, itaanguka, itabomolewa. Kuna Mungu anayotembea pamoja na wewe. Kuna mwanga uko juu yako, kuna mwanga uko juu yako. Umeteseka na magonjwa, umelia, umeenda kwa waganga, na imefika wakati unaanza kukata tamaa, unaanza kusema, je, Mungu ananisikia? Je, Mungu anasikia maombi yangu? Mbona magonjwa yananitesa? Tumbo imenitesa muda mrefu, presha imenitesa muda mrefu, kansa imenitesa, diabeti imenitesa. Lakini hiyo bonde na milima itatengenezwa, itakatika, itabomolewa. Ukiendelea kusimama imara, ukiendelea kumtegemea Mwenyezi Mungu. Wengi wanasema ninazungukwa na maadui. Unavyozungukwa na maadui, inawezekana na adui wanaokuzunguka ni 10 au ni 20, lakini malaika mmoja wa Mungu hatosheke kwa hao. Hao ni kidogo sana. Malaika wa Mungu anaposimama na utembea pamoja na wewe, na wale wote wanaanguka, wale wote wanatiwa giza, na unakaza mwendo, unatembea polepole, Umezungukwa na wingu wa Mwenyezi Mungu. Mungu anakuangazia, anaukatia njia isipokuwa na njia. Njia itaenda kukatika, mulango utaenda kufunguka. Mahali ambapo ulikuwa unategemea kuna mulango. Magonjwa iko nasema itapona, tumbo yako iko nasema itapona, rubavuni mwako, mguu wako ulisema ulikuwa unafikiria itapona, macho yako. Lakini kama umeangania imani, umemtegemea Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, utaona wema zake, utaona fadhili zake. Yeye anawapenda wale wanaomtegemea, wale wanaompenda, hatawachilia kamwe. Haleluya, haleluya. Mose akanyosha mkono wake juu ya bahari, naye Mwenyezi Mungu akaisukuma bahari kwa upepo mkali. Upepo ulivuma usiku kucha na bahari, na akapatikana bahari katigawanya mara mbili. Bahari katigawanya mkono wa kulia na mkono wa kushoto. Maji yakasimama, maji yakasimama. Bahari itakufungulia njia, itakufungulia njia mama, itakufungulia njia baba, itakufungulia njia kijana, itakufungulia njia binti. Wewe ambaye umemtegemea Mwenyezi Mungu, unatamani mbele ya uso wa Mwenyezi Mungu. Wewe umemtamani, wewe umemtegemea. Kuna binti anasema, mbona Mungu miaka inaisha, mbona kuna mchumba? Lakini nataka nikwambie mtoto wa Mungu, endelea kutegemea Mwenyezi Mungu. Yeye anapasua njia isipokuwa na njia, na upepo unavuma usiku kucha, na bahari inapasua njia. Katikati ya bahari anapatikana njia kavu, anapatikana maeneo kavu. Heri wana wa Israeli, heri wana walioteuliwa, heri wana walioitwa kwa jina waweze kupita. Na wewe baba, mama, kijana, binti, hutapita. Wewe uliojitenga na uovu wa dunia, wewe uliojiachisha na maovu ya dunia, uliokubali kusema kuishi na kufa, maskini au kutajirika, yote ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Nimemwachia Mungu atawale maisha yangu. Nimemwachia Mungu awe kiongozi wa maisha yangu, awe kiongozi wa familia yangu, ya uchumi wangu, ya kampani yangu, ya masomo yangu, ya utumishi wangu. Yeye atakutendea makuu yale ambaye haukuna yategemea kama hatayatenda. Tumusifu Yesu Kristo. Basi Mose alinyosha mkono wake kama alivyoagiziwa na Mwenyezi Mungu, alivyoagiziwa na Mwenyezi Mungu, na bahari inafungua njia, inatoa njia, maji yanajikata, maji yanasimama. Huo mlima uko mbele yako baba, hayo mabonde na milima, kuna siku itaanguka. Inawezekana na siku ya leo inaanguka. Umelemewa muda mrefu, umeteseka muda mrefu, ukafikia wakati wa ukata tamaa. Wengi wamemwacha Yesu, wakafikiri ndio wanapata maisha tamu, lakini wakakuta ni mateso zaidi. Mtoto wa Mungu, usikate tamaa, usichoke. Tumusubirie mwenye nyumba, tumusubirie Bwana wa majeshi. Yeye anatulisha na kutulinda, na ndiye atazidi kutupigania. Ndiyo jibu letu. Kazi unayohitaji ninakuhakikishia baba, mama, kijana, kazi zote zilipo duniani, zote anazozisimamia ni Mwenyezi Mungu. Mungu ana uwezo wa kutenda jambo lolote analolitaka duniani na mbinguni. Kwa nini unaogopa? Wewe binti, jua wanaume wote walipo, vijana wote walipo ni wa Mwenyezi Mungu. Mungu ana uwezo wa kuteulia kijana mzuri, kijana anayemfahamu Mwenyezi Mungu.
Tumusifu Yesu Kristo. Na wewe kijana, endelea kuomba. Unaona uchumi hakuna, miaka imeenda, unaona nitaoa namna gani, nitapata nyumbaje, nitajengaje, sina kazi, sione kesho yangu. Mabonde na milima, endelea kusimamia imani yako na kumwomba Mungu. Simama usiku, omba. Unapoamua omba, unapolala omba, mchana omba. Endelea kumuinua Mungu, endelea kumtukuza na kumusifu, na kupitia sifa na kumusifu na kumhimidi. Kuna siku, kuna siku, kuna siku kuta zitaanguka na kutawaliwa kutafika, na siku ya itafika, na saa yake itatimia, na utaona fadhili za Mwenyezi Mungu. Haleluya, haleluya! Utaziona fadhili za Mungu. Wengi walikuwa wanalia, anasema mbona hakuna watu wapindi wanalia, miaka yote imepita, siwezi ngaolewa tena. Ni nani anaotoa mchumba? Lakini nataka nikwambie, bakia na Yesu basi, hata usipoolewa, lakini ubakie na Yesu. Ni nani, ni kitu gani kitapokutenganisha na Bwana? Ni mchumba, ni mchumba kukosa mume, kukosa mke, kukosa fedha, ni mauti, ni kitu gani? Kama maandiko yalivyo katika Warumi sura hiyo ya 8 kuanzia mstari wa 35. Tumusifu Yesu Kristo. Simama imara. Mose ananyosha mkono na tunaona basi na njia inapatikana, na njia inapatikana, njia inapatikana baharini. Wana wa Israeli tunasikia kwamba sehemu mbili, Waisraeli wakapita katikati ya bahari, mahali pakavu, kuta za maji zikiwa upande wao wa kulia na upande wao wa kushoto. Na wana wa Misri waliona wako navuka, wakawafuata, wakafuata Waisraeli, wakasema wacha twende kuangamiza, wacha tuangamizie umo umo. Lakini tunasikia maandiko yanasema walitembea kwa shida, kama maandiko wa Israeli wakawafuata kwa kupitia kavu iliyokuwa katikati ya bahari pamoja na farasi wao, magari ya vita na wapanda farasi wao wote karibu na mapambazuko. Lakini Mwenyezi Mungu aliangalia jeshi. Jina la Yesu lipewe sifa. Kuna ambao wanakufuata, kuna ambao wanafuata maisha yako, kuna ambao wanasonga nyuma yako, wanahitaji kuharibu maisha yako, wanahitaji uende kaburini, wahitaji usiishe. Kuna jeshi iko nyuma yako, lakini sikia, jeshi limewafuata wateule wa Mungu. Ni kitu gani kilichotokea? Tunasikia kwamba Mwenyezi Mungu walipowafuata, Mwenyezi Mungu aliangalia jeshi ya Waisraeli kutoka katika ule munara wa moto na ule munara wa wingu, akalitia hofu kubwa, akalitia hofu kubwa. Nani anamtafuta aliyoitwa kwa jina, aliyemtegemea Mwenyezi Mungu? Wewe utafanya kitu, lakini Mungu mwenyewe atasimama ukupigania, atasimama ukupigania. Mwenyezi Mungu anatazama, Mwenyezi Mungu anaangalia, anaiona jeshi ya wana wa Israeli, wana wa Misri, anaona wana wa Misri wakija na masilaha na wapanda farasi wao, akawatia hofu. Aliwatia hofu namna gani? Aliwatia kutembea kwa shida, kama maandiko yasemavyo. Aliangamiza magurudumu, aliyakwamisha magurudumu na magari yao Yakitembea kwa shida sana. Aliangamiza akitembea kwa shida sana, asisogelee walioitwa kwa jina lake, asisogelee watoto wake. Angalia anapokutafuta, hatamtia hofu. Angalia, hataweka, hatatembea kwa shida anayoyafanya kwa ajili ya kutafuta. Hataona kama naharibika, hataangamia mwenyewe, hatateseka mwenyewe. Inawezekana unanisikia wewe ni mchawi. Inawezekana unanisikia kuna mbona mwazia mabaya. Unasema kwamba ni bora ningemuona usiku ningemchoma. Lakini ukikuta ni kundi ni yule aliyoitwa kwa jina, ni mwana wa Israeli, wewe mwenyewe utaangamia. Wewe babu utaangamia. Wewe kijana utaangamia. Wewe binti utaangamia. Hautajivunia uchawi wako. Huo utakuangamiza. Huo utakuangamiza. Wamisri walikuwa na uwezo, walikuwa na farasi za kuruka sana, walikuwa na silaha za kutosha, lakini gurudumu zao zinatembea kwa shida. Mungu anazikwamisha. Wewe mchawi ataukwamisha. Wewe mchawi ataukamisha. Wewe mchawi ataukamisha. Wewe mshirikina ataukwamisha. Yale unayoyatekeleza ni mawazo ya Ibilisi, lakini kuna Mungu. Kuna Mungu aliyowasimamia wana wa Israeli. Kuna Mungu aliyowasimamia wana wa Israeli. Atampigania baba huyo, atampigania mama huyo, binti huyo, kijana huyo, na usimsogelee. Wewe mwenyewe utaelekea kuangamia kwa kujiangamiza mwenyewe, kwa sababu hakumheshimu Mwenyezi Mungu, hakuogopa mtoto wa Mungu, hakuogopa Mungu. Naye tulisikia Mungu alisema hatawaokoa walio wake, hatawaokoa kutoka shida, hatawaokoa na adui zao, hatawaokoa na hayo na wayatakia mabaya, kwa kuwa wamempenda, wamemfanya kuwa wa kwanza. Sijui wewe umefanya kuwa wa kwanza nani? Nina atakuondolea bonde na milima? Nina ataukatia njia asipokuwa na njia? Ni uzinzi, ni fedha, ni biashara, uchumi wako ambao umejivunia, umeleta majivuno. Ni nyumba yako unaojivunia. Kuna wengine wanaishi katika nyachi, wanaishi nje, hawana nyumba, lakini wewe magari yamezunguka nyumba yako na ikaleta majivuno. Itakuokoa hiyo, itakusaidia hiyo. Ni gari yako nzuri uliyenunua mamilioni na mamilioni, itakusaidia, itakusaidia hiyo. Hao ni mifugo yako, ni mashamba yako, mavuno yako, atakusaidia hayo. Lakini naamini katika yoyote atakusaidia. Anda ambaye anaweza kusaidia ni Mungu peke yake. Wewe ukimkaribia na kujishughulisha naye na kumfutafuta futafuta. Jana nilisema mfutafute Mungu angara anapatikana, mwite angari karibu. Habari njema inahubiriwa. Tujifunze nyakati katika kipindi cha korona, hofu litawala ulimwengu. Kuna na wengine na sasa hivi angali wanatawaliwa na hofu kwa sababu kushindwa kujua ni nyakati gani tunazozielekea, tunazozianza. Yesu je, Yesu hajazielezea katika Biblia Takatifu? Hatukute nyakati hizi. Kama tunazikuta, kwa nini tunaogopa? Maandiko yanatuambia tusiogope, lazima hizo zitimilike na tutegemee mwana wa kondoo. Tegemea damu ya Yesu mwana wa Mungu. Tegemea damu ya Yesu. Ninakwambia kuitegemea damu ya Yesu. Nina sababu, ninajua wana wa Israeli walimtegemea Mwenyezi Mungu na Mungu akawaokoa kutoka katika maadui zao, kutoka katika mikono ya Wamisri. Na ndiyo maana waliendelea kuendelea kuwafuata.
Wamisri wakasema tuwakimbie Waisraeli, Mwenyezi Mungu anawapigania Wamisri Waisraeli dhidi yetu. Wanajiuliza, mbona magurudumu yanakwama? Mbona tunatembea kwa shida, zinaanguka farasi? Turudie nyuma, hapa tunapata shida. Lakini Mungu hakuruhusu warudie nyuma, kwa sababu wamefuata watoto wake ambao wameitwa kwa jina. Aliwaachilia waende kutembea, wakaenda kutembea katika ile dunia kavu, katikati ya bahari, ambapo wana Israeli wamepitia kuvuka, wakiongozwa na malaika na wingu kikiwa pamoja nao. Basi kisha Mwenyezi Mungu akamwambia Mose, nyosha mkono wako juu ya bahari ili maji yarudie na kufunika Wamisri pamoja na magari yao na wapanda farasi wao. Jina la Yesu lipewe sifa, mwana wa Mungu. Haleluya, haleluya. Inawezekana unanisikia kuna mbao kuna mfutafuta. Usifutafute yule aliyoitwa kwa jina. Wewe utakwama, magurudumu yako yatakwama, farasi zako zitakwama, utajiangamiza mwenyewe. Mungu anamwambia Mose, inua mkono wako tena na amuru na bahari irudie mahali pale ilipokuwa. Kabla nijakwambia igawanyike, na bahari naenda kurudia kwa nguvu na ushindi. Inawakuta wa Misri. Mungu alisema iwakute wa Misri. Aliona wamefia katikati, hakuna tena ukimbia nyuma, hakuna ukimbia mbele, hakuna sehemu ya kupitia. Maji yanatoka katika pande mbili, anatoka mkono wa kushoto na mkono wa kulia, anaungana, anawakusanya, naye atawakusanya maadui zako, atawakusanya wanaokutafuta, wanaokutafuta usiku na mchana. Inawezekana unanisikia na wewe kuna mtu anamwazia mabaya. Badilisha mawazo yako kabla Mungu atakujibu. Badilisha mawazo yako. Badilisha mawazo yako, baba, kijana, binti, mama wewe. Hachana na ushirikina, hachana na ushirikina, wivu, jaruzi. Mungu anawapigania. Anamwambia Musa, achilia maji, na maji anaenda kurudia, anatoka pande mbili, anatoa kushoto na kulia, anawakusanya. Hawawezi kukimbilia kushoto, hawawezi kukimbilia kulia, anawakusanya na anawaponda ponde ya ndani ya bahari. Na walijaribu kuogelea, lakini Mungu anawakusakusanyia katikati, anawakusakusanyia katikati ya bahari, na maji anawaponda, na wote wakafariki, na wote wanakufa, wanafarikia ndani ya maji. Wa Misri na jeshi yao wote na wapanda farasi yao na mafarasi yao na magurudumu yao yote akaangamiziwa ndani ya ziwa. Jina la Yesu lipewe sifa, jina la Yesu lipewe sifa, kwa sababu Mungu kwa kuwapigania wana wa Israeli, kwa upendo aliyowapenda. Ndio maana mtumishi wa Mungu aliyosema, kwa sababu umenipenda nami nitakupenda, nitakuweka mahali pa juu. Aliwaweka mahali pa juu wana wa Israeli kwa kuepusha na Wamisri, kwa kuwaepusha na Wamisri. Yoyote aliingia katika maji aliyokuwa na wazi akaenda kuua mwana aliyoitwa mtoto wa Mungu aliyoitwa kwa jina, aliangamiziwa umo umo. Lakini wana wa Israeli, neno la mwisho, mstari wa mwisho nasema, lakini wana wa Israeli walipita katika bahari mahali pakavu, kuta za maji zikiwa zimesimama upande wao wa kulia na upande wao wa kushoto. Haleluya, haleluya, mwana wa Mungu. Na ndio maana nimekutia moyo siku ya leo, wewe ambaye ulikuwa umelegea, Wewe ambaye ulikuwa umechoka, wewe ambaye ulikuwa unaona inakwisha, wewe ambaye ulikuwa unaona mabonde na milima iko nyuma yako, iko mbele yako, inakutafuta, lakini umeweka Mungu kuwa msaada wako, kuwa kimbilio yako. Usiogope, usiogope, usiogope. Leo ameniambia nikwambie, usiogope. Nimekuletea habari njema hii ikusaidie tena uweze kusimama kuomba. Nimesema amuka ukaombe, amuka usiku, amuka, simama mchana katika ofisi yako, mupe nafasi Mwenyezi Mungu hata dakika 5, lakini muoneshe kwa heshima, kwa heshima yake, na unyamanze kimya. Mwambie wewe Mungu natawala, niko mahali hapa, ninalindwa kwa ajili ya mkono wako. Ukiwa ndani ya gari yako, omba. Ukiwa ndani ya treni, omba. Ukiwa ndani ya ndege, omba. Endelea kumwita Mungu na Mungu atakulinda na atawaokoa, ataokoa na wengine kwa ajili ya wewe. Tumusifu Yesu Kristo. Tumusifu Yesu Kristo. Kwa nini unaogopa hayo mabonde na milima? Inawezekana linaenda kuanguka, nami ninaenda kuomba. Ninakuombea wewe ambaye umemtegemea Mwenyezi Mungu, umemtumaini Mwenyezi Mungu wa Israeli, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Una changamoto ya wachawi wanakusumbua. Inawezekana wameungana mikoa kwa mikoa ya wachawi juu yako. Kuna maadui wanakuwazia vibaya, lakini Mungu yuko juu yako, yuko juu ya upambana na wale wanaopambana na wewe. Hatapigana na wale ambaye wako wanaangana na wewe. Yeye wewe hutafanya kitu, lakini yeye anasema nitaupigania, nitaupigania. Atawatia giza, nawe utaenda kuvuka. Wewe utalala usingizi, wenyewe watabaki wanahangaika. Watahangaika kutafuta nyumba yako, watahangaika kutafuta unaishi wapi, lakini watakuona. Giza imewafunika, lakini wewe uko kwenye nuru. Jina la Yesu lipewe sifa. Mabonde ya magonjwa, mwambie Yesu, wewe ambaye umewasaidia wana wa Israeli, ninaukaribisha wakati huyu, heri unitembelee. Ninajua uwezo wako na utendaji wako. Mwambie ile bonde ya magonjwa ondoke, mulima ulio ndani ya tumbo lako, mulima ulio ndani ya ndoa yako, ndani ya uzao wako, ndani ya watoto wako, ndani ya ofisi yako, ndani ya utumishi wako, uondolewe, uondolewe, uondolewe. Mungu ana uwezo aliyoweka mkono, aliyowasaidia wana wa Israeli, na iko tayari kukusaidia na wewe, iko tayari kukuvukisha na wewe. Baba, mama, kijana, binti, ni kweli umefika wakati unakata tamaa kwa ajili ya mtoto wako, kwa ajili ya changamoto ya mtoto wako, ya binti yako ambaye ana shida, ana matatizo, anasumbuliwa na magonjwa ya zalika, au kwa ajili ya mzazi wako, au ndugu yako, au binti yako, kaka yako, dada yako. Lakini leo ninakupa moyo, endelea kuangalia imani. Kuna sauti nakwambia wategemea waganga wa kienyeji, kuna sauti nakwambia wache kuomba, utakuwa umejiangamiza. Lakini Mungu aliwapigania, hatawapigania wale wanaompenda, hataacha kamwe. Ninaomba damu ya Yesu ije kwa ajili ya neno lake, kwa ajili ya neno la leo, ije kuponya, kutenda makuu na maajabu, ije kuondoa milima na mabonde, ije kuondoa bahari ziko mbele zako, bahari ya mume wako ambaye anakusaliti, bahari ya mke wako ambaye anakusaliti kwa sababu anaishi mbali ya wewe, kwa sababu wewe ndio kamwombeye. Ile jeshi ya Mungu mulinde, ile jeshi unamtafuta wanahitaji kuharibu ndoa yako, watiwe giza katika siku ya leo, watiwe giza, watiwe giza, nawe uangaziwe, nawe uangaziwe. Tunaenda kuomba kwa ajili ya uchumi wako, Wanaowazia mabaya, walioweka mizizi ili wewe usipate wateja, ili usiendelee, ili usipate kazi, inaenda kuangamizwa. Mabonde na milima inaenda kuangamizwa kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo, jina lililo juu ya majina yote, kwa jina la Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, aliyoangamiza wana wa Misri, akawaangamizia baharini. Mtoto wa Mungu usijifiche, tunaenda kuomba. Tuombe, jiweke wazi, mwambie hayo mabonde na milima iko mbele zako, hiyo changamoto yako. Weka mkono kwa yule aliye mgonjwa, kichwa kinakusumbua muda mrefu, lakini useme imekwisha, leo imekwisha. Useme leo imekwisha. Kama ni mafua, useme leo inakwisha. Mafua naenda kuachilia, anaenda kuachilia mishipa, kidonda hicho. Huyu anaenda kufanyiwa operesheni, huyu aliyo na kidonda kikubwa, Mungu aunganishe mishipa, aunganishe mishipa, aunganishe minofu, kidonda kikuwe kirudie kuwa kadogo na kirudie mahali pale, irudie kuwa sawa mwili wake, kiungane, kikauke kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana wa kondoo, kwa damu ya mwana wa kondoo. Weka mkono kifuani, wewe ulio na maumivu mwili wote, weka basi mkononi kifuani, ita damu ya Yesu, bonde na milima ikateketeze bonde na milima, milima ya magonjwa yangu, ya presha yangu, ya kisukari changu inaenda kuteketezwa. Roho ikurudie mahali pale ilipokuwa, itulie. Haijalishi imepanda kwa kiasi juu, lakini itarudilia, itarudilia mahali pale ilipokuwa. Moyo wa kurudilia kutulia kama vile ulivyoumbwa. Yale mmea ambao ulipandwa na Ibilisi ukaongolewe. Yaliyo ndani ya tumbo lako anaenda kuteketezwa. Tumbo inaenda kuachilia, tumbo inaenda kuachilia. Yale ambayo imo ndani yakaenda kuangamizwa, kama Wanaisraeli waliangamiziwa ndani ya baharini. Kilio ndani ya rubavuni mwako, vile vinatembea tembea kama nyoka ndani ya mwili wako, vinaangamizwa. Hakuna kukimbilia, vinaangamizwa, vinaangamizwa, vinaangamizwa. Wanaisraeli hakuna sehemu ya kukimbilia, hawakuweza kukimbilia. Wana wa Misri kukimbilia kushoto au kulia, haikuwezekana. Mungu aliwakusanya kusanya, aliwaweka ndani ya bahari, akawaponda ponda, na haya yaliyo ndani ya mwili wako anapondwa pondwa, anaenda kuharibika ndani ya mtoto wako. Yale aliyemfunga mtoto aachilie, sema aachilie. Mtoto apumue, mtoto akuwe ndani ya tumbo lako, mtoto hakuwe na mwili, hakuwe na viungo vya kuenea, hakuwe na pumuzi. Ile nguzo ambayo imemfunika, ambaye sio Mungu ameweka, ikachanike, ikachanike. Iachilie mtoto, iachilie mtoto. Tunaenda kuomba, tunaenda kuomba kwa wajawazito, kwa waliopungukiwa na damu, kwa wale walioenda hospitalini, wale wa mashida ya ndoa, ya kazi. Kazi zote ni za Mungu, mtoto wa Mungu. Pokea kazi kwa jina la Yesu. Unaoliamini utalipokea. Ulikuwa unasumbuliwa na mguu umevimba, utasimama kwa jina la Yesu, utatembea kwa jina la Yesu. Ukiamini, nyosha mkono wako, mweke mkono ya mgonjwa, mwekee huyo aliyolala, mweke kwa kivimbe hicho, kidonda hicho, inua juu ya kidonda, ita damu ya Yesu ikusanye. Tunaenda kuomba. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, ninasema unastahili kuhimidiwa na kuinuliwa. Ushukuriwe kwa ajili ya neno lako. Ninakushukuru wewe uliowalinda tangu zamani waliokutegemea. Nimesema hayo kwa ajili ya watoto wako walio mbele zako Baba, wewe uliowaokoa wana wa Israeli, ukawatoa ndani ya maadui zao wana wa Misri, waliokuwa na mapanda farasi na magurudumu na masilaha, lakini hawakuweza kuwakaribia. Tazama mtoto wako wa kiume na kike analia, kuna milima iko mbele zake na mabonde, kuna bahari ziko mbele zake, Kuna adui wamezunguruka naye, lakini waende kuangamiza muda na saa hii. Kila ambacho hujakipanda kiangamie. Haijalishi ni ndani ya tumbo lake, haijalishi ni ndani ya kizazi chake, ni ndani ya roho yake. Bwana usinyamaze kimya. Ni ndani ya macho yake, ni ndani ya masikio yake, ni ndani ya mapua yake. Usinyamaze kimya. Jini kahaba, jini ya kuharibu, basi naenda ukimbia. Mapepa nakimbia, mapepo, jini ya uchawi, mashirikina anaenda kutoweka. Aliyokuwa anazunguruka mtoto wa Mungu, aliyokuwa anazunguruka hewa natiwa giza, achili ataachilia mtoto wa Mungu. Na Ibilisi kasikia muda na saa hii, ukasikia na utawala wako wote. Usiwazuru watoto wa Mungu, usiwazuru, utaangamia we mwenyewe, utaangamia we mwenyewe. Mapepo ataangamia, ataungua, moto unawaka, rikatakorokotiki, moto unawaka. Ninateketeza mume ambaye Mungu atapanda ndani ya tumbo la mama, ndani ya jisho ya mama, ya baba, ya kijana, ya binti huyo, ndani ya tumbo lake, ndani ya roho yake, yale yote ambaye Mungu atapandwa, atakusanyika, atateketezwa, utaondolewa mmea huyo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achilia tumbo ya mama, achilia tumbo ya baba, achilia tumbo ya kijana huyo, achilia tumbo ya binti kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuta zinaanguka, mibonde inaanguka, angalia milima inaanguka. Mungu analindira kukutegetereza, anaenda kutegemea mtoto wa Mungu, anaenda kukupigania. Haijalishi ulikuwa umeandaliwa, walikuwa wamekutamkia mabaya, jeshi wamekusanyika juu yako, wamesema ataukomesha, lakini usiogope. Mungu amesimama naye amesema nitaupigania, nitakupigania, nitawatia giza wale ambao wanakuzunguruka, wanaokutafuta. Usiku ataiona nyumba yako, usiku ataona dhabarata mborotakerekentanto rikasantarakasarakatako rikatako rikatako. Umetiwa nuru, umelindwa kwa jeshi ya Mungu, na watakuona, watakutafuta, watapita mahali unapopita, njia zao zitakuwa utelezi, wataangamia, wataterereza kama mafarasi. Maya wana wa Misri aliterereza, gurudumu ziliterereza, zilitembea kwa shida. Ninaona damu ya Yesu inaenda kutembea. Usiogope mtoto wa Mungu, endelea kuomba katika muda na saa hii. Yale yote yaliyowekwa ndani yako, haijalisha aliyowekwa ndani ya familia yako, ndoa yako, kile chochote kilichoangamiza Bwana kinaenda kuondolewa. Mume ambaye hajapandwa katika familia yako, juu ya watoto wako, juu ya mume wako, juu ya mke wako, inateketezwa kwa jina la Yesu, inateketezwa. Ratatu rotatu titatarakatatatatutu tirikatako rakata tirika tatorokotika kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, wanaotafuta mume wako, wanaotafuta mke wako, wanatiwa giza, wanatiwa giza kwa jina la Yesu, na atatiwa na nuru kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu. Linda ndoa hiyo ya mama huyo, linda ndoa ya baba huyo, kijana huyo, linda watoto wake, waondoe katika hali ya uzinzi, waondoe katika hali ya utamaa, hali ya usharati, ya uvutaji wa banki. Badilisha mume huyo, baba huyo mrevi, badilisha ambaye hajali familia tena, hajali mke wake. Badilisha mama huyo, hajali familia, hajali watoto wake, hajali mume wake. Amekuwa kahaba, amekuwa anajiuza tena, lakini pepo hiyo ikaondolewe, iondolewe. Bahari narudia, bahari narudia, arudie kwa alivyokuwa mwanzo, alivyokuwa na kupenda Mungu, arudie kupenda tena. Kijana huyo, baba huyo amechoka, amekuwa mrevi, alikuwa naomba zamani, alichoka, lakini yale aliyopandwa ndani yake aondolewe muda na saa hii. Tirikatatata, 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 toka kwa jina la Yesu. Achilia baba huyo, achilia mama huyo, achilia binti huyo, kijana huyo anahitaji kumrudilia Mwenyezi Mungu, anahitaji kuacha uzinzi, anahitaji kuacha pombe, kuacha ulevi, uvutaji wa banki. Asante Bwana Yesu. Asante mfalme wa wafalme. Asante Jehova Jire. Ninawaleta waliowekewa mikono, walioweka mikono kwa ajili ya magonjwa, magonjwa na bonde hizo ziachilie, magonjwa ya presha, ya kisukari, Magonjwa ya diabete, magonjwa hayo ya kansa, ukimwi, damu itakaswe, magonjwa ya kivimbe, magonjwa ya mavimbe ya tumbo, ndani ya tumbo, ruwafuni mwako, kwenye shingo lako, kwenye mguu wako, mgongoni, vile vinavyotembea, inayotembea ndani ya tumbo lako, inatembea juu ya mgongo wako, inaenda kuangamizwa, inakusanyika katika alivyowakusanya. Alikusanya mafarasi ya wana wa Misri akayaponda ponda, nami ninakwenda kuiponda ponda, ninaponda ponda magonjwa hayo, ninaponda ponda, inatembea ndani yako, ndani ya mwili wako kama nyoka, na viponda kwa damu ya Yesu. Tarasanto sirikatanto tirikasanto tanto, naponda kwa jina la Yesu, naponda kivimbe ndani ya tumbo lako, ninaponda vinaotembea ndani ya mgongo wako, ndani ya mwili wako, ndani ya jisho lako, ndani ya sikio yako, sikio funguka kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, asante mfalme wa falme, asante Mungu wetu. Endelea kuponya, ponya watoto wako, ponya presha hiyo, mwongezee damu, anahitaji ongezewa damu, mwongezee damu. Tawala, kausha vidonda hivyo, tawala walio hospitalini, tawala wajawazito wameweka mikono yao tumbo lao, tawala watoto wao. Bwana, ninaomba kilichopandwa ndani ya mtoto huyo, mama huyo mjamzito aliyowekewa, lakini kinatoweka. Milima na bonde zinaanguka, milima na bonde zinaanguka juu ya mjamzito huyo, zinateketezwa kwa jina la Yesu. Achilia kiumbe hicho, achilia kiumbe hicho, nguzo ambayo kuwekwa na Mungu inachanika kwa jina la Yesu. Tantara tantoro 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 tantoro, kwa jina la Yesu achilia. Asante Bwana Yesu, asante kwa ajili ya watoto hao, asante kwa wajawazito, asante kwa kuwalinda wajifungue salama, utukufu wao ukurudilie. Asante kwa mama huyo, asante kwa wale ambao umewaponya. Tawala presha, angalia vifafa, estoma, angalia Bwana Yesu magonjwa ya mafigo, magonjwa ya mafua ya coronavirus. Teketeza damu dara tanto tantara santro kusuro kutrika tanto trika santa tanto tanto. Damu ya Yesu inaponya, damu ya Yesu inateketeza. Mafua nafunguka, mafua nafunguka, Mungu unakuwa sawa. Simama kwa jina la Yesu, kivimbe kinatoweka kwa damu ya Yesu. Tiritanto tanto tanto tarakantanto, damu ya Yesu inaponya, damu ya Yesu inapita, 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 inaponya presha yako, inaponya kisukari, inaponya roho yako, inaponya kansa hiyo, vidonda vya kansa vinakusanyika, vinakauka kwa damu ya Yesu. Asante Bwana Yesu, asante Mungu wetu, asante kwa wale ambao umewaponya, umewajibu, umeenda kuwapa kazi, umeenda kuwasaidia katika uchumi wao, umeenda kuwasaidia katika uongozi wao. Bwana, tawala ofisi hiyo, tawala huyo anaokutanguliza, mwongoze, tawala utumishi wa Mungu wa watoto wako, endelea kuwasimamia, waongozi, watie nuru, wapiganie Ibilisi na wafutafuta asiwaone, watie giza, na watoto wako watie nuru. Tunajifunika damu yako Bwana Yesu, tawala kila siku, tunayafanya yote, tunaweka mikononi mwako. Asante kwa neno lako, asante kwa uponyaji, asante kwa kufunguliwa, asante kwa kuondoa milima na bonde, asante kuondoa bahari juu ya watoto wako wa kiume na kike. Asante kwa milango ambayo umeifungua. Utukufu na heshima ikurudilie. Nami niko chini ya miguu yako, siniko chochote. Baraka zako zimininuke. Nami nimeomba na kuamini. Baba, ujibu na yale ambayo sikuweza kutamka, mahitaji sikuweza kusema ya watoto wao ya wako, ujibu kulingana na mapenzi yako. Ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba na kuamini, amina. Shalom, mtoto wa Mungu mahali ulipo. Basi nikutakie kila heri. Mungu ni mwaminifu. Pokea neema na umshuhudie kwa yale ambayo atakutendea. Usinyamaze kimya. Unavyomshuhudia shetani analia, unainua imani ya watu wengine ili wasimame, walete. Tuma ujumbe kwa watu wengine wasaidie. Usisikilize wewe peke yako, tuma kwa magrupe mengine uko nayo, ili ujumbe huyu uwasaidie watu wamwendee Kristu na waondolewe milima na mabonde, wajue kama tuna Mungu, Mungu anayetutetea, Mungu wenye nguvu na mamlaka. Basi usisahau kama Mungu anakupenda hivyo hivyo ulivyo, na usisahau tena Mimi ni msafiri na wewe ni msafiri. Hapa duniani sio makao yetu ukaa milele, kwetu ni mbinguni tutakapokaa na kusifu na kuabudu masaa 24 tukiwa pamoja na Mungu. Basi tutende matendo mema. Amina. Mtoto wa Mungu, na mimi ninakupenda. Tutazidi siku ya kesho, Mwenyezi Mungu akipenda. Kwa heri.
Kabisa. Kinywa changu.